Lakini pia tutaendelea kupinga matumizi mabaya ya mamlaka ambayo kamati ya utendaji inayachukua. Swala jingine ambalo Malinzi aliliongelea ni kwamba mwenye mamlaka ya kutengua maamuzi ya kamati ya utendaji ni mkutano mkuu tu, sio kitu kingine. Sisi tunakubaliana hilo. Lakini wateja wangu wameniambia niwaambie hivi. Kwa mjibu wa ibara ya 25 ibara ndogo ya pili ya katiba ya TFF toleo la mwaka 2013, wameniagiza mimi kama wakili wao niandae waraka wa kuitisha mkutano mkuu wa dharura wa TFF. Sio ndio wenye mamlaka sasa? Sasa mimi nimepewa kazi hiyo na wateja wangu, ninaandaa sasa. Tunachotakiwa kupata pale ni sahihi za theluthi mbili ya wajumbe wote wa mkutano mkuu. Kwa hiyo naandaa huo waraka, tutatafuta watu kupata hizo theluthi mbili, tutaitisha mkutano mkuu ili swala hili sasa liongelewe na mkutano mkuu, kama ambavyo Bwana Malinzi amesema mkutano mkuu ndio wenye mamlaka. Tunakubaliana na yeye, lakini sasa ndio tunakwenda huko kwenye mamlaka sasa. Na tukienda kwenye mkutano mkuu, hoja zetu ni zipi? Hoja ya kwanza kwamba hatuna imani na rais wa TFF. Hiyo ndio hoja ya kwanza kabisa. Tutaomba wanachama tupige kura, wapige kura ya kutokuwa na imani na rais wa TFF. Na hicho likifanyika, maana yake ni kwamba anakaa pembeni, tunafanya uchaguzi mwingine. Hoja ya pili, tutaweka bayana dhuluma hii ambayo vilabu vinafanyiwa. Dhuluma kubwa kabisa ambayo kamwe hatuwezi kuifumbia macho. Na lazima mkutano mkuu utoe tamko. Hoja ya tatu, tutaomba mkutano mkuu utamke kwamba kamati ya utendaji ya TFF imekiuka azimio waliolipitisha tarehe 24 mpaka 25 Machi 2012 la kuunda bodi ya ligi. Mara kadhaa imesema kwamba kamati ya utendaji itaifuta hii bodi ya ligi. Sasa sisi tunapeleka azimio kule kusema kwamba mlichokianzisha kamati ya utendaji wanataka kukifuta. Tunaomba tamko hapo. Lakini hoja ya mwisho kwenye mkutano mkuu, wateja wangu wameniambia wataomba ifanyike special audit kwa TFF kuhusiana na pesa zote za wadhamini ambazo zimepita TFF. Mkutano mkuu utoe ile azimio, ifanyike special audit ili sasa haki sio tu itendeke, lakini pia ionekane kwamba inatendeka. Kwa hiyo Bwana Malinzi alisema kwamba mkutano mkuu ndio wenye mamlaka. Wateja wangu wameniambia tuitishe mkutano mkuu wa dharura, na mimi naandaa nyaraka hiyo, itakuwa tayari wiki ijayo. Tutaanza kuzunguka kupata sahihi za wanachama wote wa mkutano mkuu ili kuhakikisha kwamba mkutano mkuu unaitishwa. Na kwa taarifa ikumbuke kwamba Bwana Jamal Malinzi ameingia madarakani Oktoba mwaka jana. Ndani ya mwaka mmoja ilibidi mkutano mkuu ufanye nini? Uitishwe. Kwa sababu hajaitishwa mpaka leo, basi kuna kila sababu ya kuitisha mkutano mkuu wa dharura kwa mjibu wa ibara ya 25 ibara ndogo ya pili ya katiba ya TFF. Kwa hiyo hizi kanuni tunazipinga na tutaendelea kuzipinga, haziwezi kutumika kwenye ligi hii kwa sababu zimetungwa na chombo ambacho sio sahihi na wadau muhimu wote hawakushirikishwa. Lakini Malinzi alitoa maelezo kwamba mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya TFF ni mjumbe wa bodi ya ligi. Ibara ya 30 ya governing regulation inaelezea nani ni wajumbe wa bodi ya ligi. Kwanza ni wenye viti wa vilabu 6 vya juu katika ligi kwa msimu uliopita. Pili, wajumbe 4 Kutoka kwenye vilabu vya juu vya Premier League. Tatu, wajumbe wawili wakiwakilisha ligi daraja la kwanza, na mwisho wajumbe wawili wakichaguliwa na mwenyekiti. Kwa ibara hii sioni kwamba mwenyekiti wa kamati ya mashindano anaingiaje kuwa mjumbe wa bodi ya ligi. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni udanganyifu na kupotosha watu. Lakini tunazipinga hizi kanuni kwa sababu wateja wangu hawajatoa maoni yao, hawajashiriki kuzitengeneza. Lakini mbaya zaidi, kanuni zinakwenda kukata pesa yao. Hilo tunalipinga kwa nguvu zetu zote. Lakini pia tunapenda tuwajulishe kwamba maana hoja zinazotolewa hapa ni kwamba eti makato haya yasaidie ligi, yasaidie soka la vijana. Soka la vijana linaendeshwa na wateja wangu mimi. Timu za Premier League wote tunajua kwamba zina under 20, sio? Kwa hiyo hiyo pesa kama kweli lengo lako ni hiyo, basi waiache kwenye vilabu iendeleze soka la vijana. Lakini pili, hebu tuulizane, lini vilabu vya Premier League vilikuwa mfadhili wa TFF? Vilabu vya Premier League sio mfadhili wa TFF. Unaposema uchukue pesa zake kupeleka TFF, ni kuvibadilisha hivi vilabu kuwa mfadhili wa TFF, kitu ambacho sicho. Vilabu vyenyewe vinahangaika kutafuta fedha. Wewe leo unavikata vipi? Tena unavikata pasipo hata kuwashirikisha. Hilo hatukubali. Huo ni kupora mali zao. Wanasema pesa hizi zinatajiri kwa ajili ya mfuko wa maendeleo ya soka. Ukiangalia makato, fomu ya makato ya ligi iliyopita, kuna kitu kinaitwa FDF. Wateja wangu wanaelewa. FDF ni Football Development Fund, ambapo inakatwa asilimia 4.5. Hii ndio pesa kwa ajili ya kuendeleza vijana. Hiki unachokiingiza ni cha nini sasa? Sasa wateja wangu wameniambia tuwaombe TFF kwamba wajue wao sio wadhamini wa mfuko huo, na rais wa TFF wakati anagombea aliahidi kwamba atatafuta wafadhili wa kuendeleza soka la vijana. Hadi hizi nyinyi mnazikumbuka. Wateja wangu mimi, hivi vilabu sio wafadhili. Ana idara ya masoko pale TFF, na kuna watu wameajiriwa wanalipwa mshahara kwa kazi hiyo. Watafute wafadhili au wadhamini wa kuendeleza soka la vijana, na vilabu vya Premier League havijawahi kuwa wafadhili wala wadhamini. Lakini TFF pia inapokea pesa kutoka TBL kwa ajili ya timu ya taifa, sio? Kwa sababu timu ya taifa ni mali ya TFF, watumie pesa hiyo ya TBL kama inawezekana kufanya hicho wanachokifanya, lakini sio pesa kuwakata wateja wangu. Kwa hiyo wateja wangu wameniambia hivi, endapo pesa yoyote itakatwa, ligi itasimama siku ya pili. Wakikatwa leo, siku ya pili ligi inasimama mpaka ile pesa irudi. Tunawaomba Vodacom wasikie hilo, na wakishakata hiyo pesa, wateja watavua jezi za Vodacom. Vilabu vya Premier League vitavua jezi za Vodacom. Tunaomba Vodacom wasikie hilo. Wakigusa hii pesa, mechi za Premier League hazitaonyeshwa kwenye Azam Media. Tunaomba Azam TV walijue hilo. Haya ni maagizo ya wateja wangu. Lakini pia wanasema hivi, huku bodi ya ligi huku, yoyote atakayekata pesa za wateja wangu tutamburuza mahakamani.
Naam, huyo ni mwanasheria wa kujitegemea Damas Daniel Ndumbaro akitoa kauli kuhusiana na vilabu vya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambavyo vimetishia kuvua jezi, kutovaa jezi za wadhamini wa ligi hiyo ambao ni Vodacom. Sasa bila shaka hata wewe mtazamaji utakuwa umejenga hoja kwamba nini kifanyike na kuhusiana na tatizo hili lililojitokeza katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Na kwa sasa tupate mapumziko mafupi, alafu tutarejea kwa ajili ya makala ya wiki. Kama nilivyokudokeza hapo awali, katika makala ya wiki tumekuandalia historia ya ligi kuu ya Barclays nchini England, Barclays Premier League, ligi inayopendwa na watu wengi zaidi duniani. Kama kawaida, Sports Lady Halima Kiondo anatusomea makala inayohusu historia ya ligi kuu ya Barclays Premier League nchini England.
Mtazamaji wa SPOGA Show ya Mlimani TV, leo tunaitazama moja kati ya ligi inayopendwa zaidi duniani. Naam, bila shaka jibu ni ndio, ni Barclays Premier League, ligi kuu ya huko nchini Uingereza. Ligi kuu ya Uingereza ndiyo yenye mvuto mkubwa zaidi katika soka duniani na sasa imefikisha miaka 20 tangu ilipoanza. Ligi hii ilianzishwa na chama cha soka cha England Februari 20 mwaka 1992 kutokana na uamuzi wa klabu kuachana na ligi ya soka iliyoasisiwa mwaka 1888. Kwa kuachana na ligi hiyo ya zamani na kuanzisha Premier League, klabu hizo ziliingia kwenye mikataba minono na haki za kuonyeshwa kwenye vituo vya televisheni. Hadi kati ya mwaka 2008 mwaka 2009, thamani yake ilikuwa pauni milioni 2. Hii ndiyo ligi ya soka inayotazamwa na watu zaidi duniani, ikirushwa kwenye nchi takribani 212 na watazamaji milioni 643. Katika msimu wa 2010 msimu wa 2011, wastani wa mahudhurio kwenye klabu mechi ya ligi kuu ilikuwa na watu 35,363 na ujazo wa uwanja ulikuwa asilimia 92.2. Ligi kuu ya England imeshika nafasi ya kwanza katika Umoja wa Vyama vya Soka vya Ulaya UEFA katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, ikizipiku hata zile ligi kubwa kama ya Hispania La Liga na Bundesliga ya Ujerumani. Tukirudi kwenye ligi ya awali, tangu mwaka 1888 klabu 23 za soka zimevishwa taji la soka la England kati ya klabu 45 zilizoshindana tangu kuanzishwa kwa ligi kuu mwaka 1992. 4 zilitwaa kombe hilo, nazo ni Manchester United iliyonyakua mataji 12, Arsenal mara 3 sawa na Chelsea, huku Blackburn Rovers ikiambulia mara moja. Wengi wanasema soka ni magoli, hivyo wafungaji magoli wametokea kuwa watu wanaoshangilia sana na pengine kuhamishwa kwa kitita kikubwa msimu wa usajili unapojiri. Ndiyo kusema wengi wao pia wamekuwa wakilipwa kiasi kikubwa cha fedha na ndio wenye majina makubwa zaidi pia. Katika miaka hii ya 20 ya ligi kuu, wapo waliopachika zaidi ya mabao 100 na wanashikilia rekodi ya juu zaidi wameshastaafu soka ambao wanaendelea kuisakata hawajafanikiwa kuvunja rekodi hiyo. Anayeongoza hadi sasa ni Alan Shearer aliyepindukia kwa mbali rekodi ya mabao 100 na kufikisha 260 hadi kutunukiwa nishani ya heshima ya ufalme wa Uingereza OBE. Huyu alizaliwa Agasti 13 mwaka 1970 na alianza soka kwenye klabu ya Southampton, akapanda chati na kuwa mfungaji mahiri alipojiunga na Blackburn na kumalizia nguo yake ya soka akiwa na Newcastle. Anakumbukwa kwa umahiri wake kwa kunasa mipira ya juu kwa kichwa, lakini pia jinsi alivyokuwa tishio kwa mipira karibu na lango na ile iliyokufa akipiga kutoka umbali wowote. Amepata kupewa hadhi ya mchezaji bora wa muongo na pia yumo kwenye orodha ya wachezaji mahiri 100 walio hai wa shirikisho la soka la kimataifa FIFA. Alichezea timu ya taifa ya England mara 63 na kufunga mabao 30 na amekuwa nahodha wake mara 34.
Shearer kwa sasa ni mchambuzi wa masuala ya michezo akishiriki na kituo cha televisheni cha BBC kwenye kipindi maarufu cha Match of the Day kinachohusisha uchambuzi wa mechi ya siku husika. Huyu alipata kuwa kocha wa Newcastle kwa muda kwenye msimu 2008-2009 katika mechi 8 za mwisho alipokuwa ameitwa kuokoa jahazi la klabu lililokuwa linazama kwa timu kushushwa daraja. Andy Cole ndiye anashikilia nafasi ya pili kwa wingi wa mabao akiwa ametia kimiani mabao 187. Akipenda zaidi kuitwa Andrew nyakati hizi, mshambuliaji huyo alizaliwa Oktoba 15 mwaka 1971 na alianzia soka yake ya umahiri na Arsenal, japokuwa alicheza hapo mechi moja tu kabla ya kuhamia Bristol City. Umahiri wake katika upachikaji mabao ulimvutia kocha wa Newcastle mwaka 1993 Kevin Keegan na kumsainisha kwenye klabu yake. Katika hali ya utata, Cole alihamia Manchester United alikofikia kilele cha mafanikio yake akishirikiana na pacha wake Dwight Yorke. Baada ya kuachana na mashetani wekundu, Cole alichezea Blackburn Rovers, Fulham, Manchester City, Portsmouth, Birmingham na Sunderland pasipo kurejea kwenye kasi yake ya upachikaji mabao hadi alipostaafu 2008. Washika bunduki wa London Arsenal hawana ukame wa watu mahiri kwa miongo hii miwili kwenye ligi kuu, kwani Thierry Henry anayejifungamanisha na klabu hiyo japo hakuichezea kwa sasa amepachika magoli 176. Huyu alizaliwa Agasti 17 mwaka 1977 na alijiunga na Arsenal baada ya kucheza kwa mafanikio kiasi nchini mwake Ufaransa na Italia. Kocha Arsene Wenger ndiye aliyembadili Henry kuwa mfungaji magoli mzuri na mabao yake yameipatia taji Arsenal mara mbili. Aliondoka Arsenal mwaka 2007 kujiunga na Barcelona ya Hispania kabla ya kuhamia New York Red Bulls. Robbie Fowler alizaliwa Aprili 9 mwaka 1975, anashika namba 4 kwa kufunga mabao 163 kwenye ligi kuu. Alikulia Toxteth, moja ya maeneo yasiyo na hadhi mjini Liverpool, na baadaye akaja kuwa mmoja wa wachezaji mahiri wa timu ya mji huo Liverpool. Anakumbukwa zaidi kwa kipaji chake cha kumalizia mipira, ambapo katika hali isiyo ya kawaida mwaka 1994 alifunga mabao matatu ndani ya dakika 4 na sekunde 33, rekodi inayoshikilia hadi leo kwa hat-trick ya haraka zaidi katika historia ya ligi kuu. Aliondoka Liverpool kuhamia Leeds United na baadaye Manchester City, lakini alirejea dimba la Anfield kwa mwaka mmoja zaidi msimu wa 2006-2007. Baadaye alichezea Cardiff City na Blackburn Rovers kabla ya kuhamia Australia mwaka 2009 alikochezea msimu mmoja katika klabu ya North Queensland Fury, kisha kuhamia Perth Glory anakochezea hadi leo. Les Ferdinand amefunga magoli 149 na alianza kung'aa kwenye upachikaji mabao akiwa na timu ya Hayes katika ligi za chini na kuendeleza ukali popote alipokwenda. Alizidi kusikika baada ya kujiunga na Queens Park Rangers alikochezea kwa miaka 8 kabla ya kuhamia Newcastle United. Ferdinand akiwa na Shearer walijenga ushirika tishio Tyneside na alionyesha kasi, uimara na ukali kwa aina yake mbele ya goli. Michael Owen naye anashikilia rekodi ya mabao hayo 149 kwenye ligi kuu. Huyu alizaliwa Disemba 14 mwaka 1979 na ni mwana wa mshambuliaji wa enzi za miaka ya 70 Terry Owen. Michael Owen alianza Liverpool mwaka 1991 kabla ya kuhamia Real Madrid mwaka 2004 na kurejea England msimu uliofuata baada ya kuwa akitumika kama mchezaji wa akiba huko Hispania. Baada ya kurudi alijiunga na Newcastle akifunga magoli mengi kuliko idadi ya dakika alizocheza akiwa Hispania. Hadi msimu wa 2011-2012, Owen ni mchezaji wa Manchester United. Wachezaji wengine waliofunga zaidi ya mabao 100 ni kiungo wa Chelsea Frank Lampard aliyepata pia kuichezea West Ham United. Huyu ana mabao 149, wakati Teddy Sheringham aliyetamba na Notts Forest, Tottenham Hotspur, Manchester United, Portsmouth na West Ham alifunga mabao 147. Wengine ni Wayne Rooney aliyepita Everton na sasa Manchester United mwenye mabao 134 na Jimmy Floyd aliyeng'aa akiwa Leeds United, Chelsea na Middlesbrough na kupata mabao 127. Robbie Keane alichezea Coventry City, Leeds United, Tottenham, Liverpool, West Ham na Aston Villa. Alizifumua.